Nguo kuchanika kwa upande wa viongozi wa Simba Sports Club. Namzungumzia mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, Ali Mangungu.
Murtaza Ali Mangungu.
Bado sintofahamu ambazo zinaendelea ni kutokuelewana na kiongozi mwenzie, maana wanavyoendelea hawajaweka hadharani kwamba wana ugomvi, lakini tunavyoona kama vile kuna kutokuelewana na bwana Magoli, mwenyekiti wa bodi ya Simba.
Bodi ya wakurugenzi.
Yes, na amezungumza bwana Mangungu kwamba anaiona Simba inaenda kuuzwa. Yaani nikinukuu maneno yake ambayo amezungumza, anasema kwamba kuna mambo yanafanyika wanasimba hawajui. Huko nyuma kuna watu walishatengeneza document wakisema Simba imeuzwa. Document zipo, kuna wakati utafika tutazizungumza. Yaani ametoa tu, amegusia, lakini anasema kuna wakati utafika tutazizungumza. Sasa kauli hii inaenda kuleta mashaka kwa upande hata tukivaa tuwazungumzie tu mashabiki wanachama wa Simba. Yaani hizi kutokuelewana pengine labda zinaweza zikawa sababu za Simba kuto kuwa na maendeleo mazuri kwa misimu hii iliyopita yote.
Mimi Juma.
Wewe yote.
Umeona kwenye intro yako? One of the best. Yani fantastic. Juma unapenda kufanya hivi?
Clock it.
Kwenye emoji zipo.
Ndio
Sawa.
Hivi.
nakuuliza hivi.
Yes, hivi. Usifanye hivi, hivi unailemaza, fanya hivi.
Isimame.
Isimame hivi unailemaza.
Mkenge.
Fantastic. Sikiliza Kaina. Umeona hapo ulipokuja hadi kwenye issue za viingilio. Kwa nini msimu uliopita Simba Day mpaka siku 3 kabla ya tamasha lenyewe viingilio yani ilikuwa sold out. Kwenye kila kiingilio cha daraja la kati, sijui daraja la mwisho, sijui daraja la uchumi na nini. Lakini leo kwa nini una hivi umekuwa ni mwendo wa jongoo au mwendo wa kinyonga? Ni kutokana na mambo namna hii.
Okay.
Leo hii mimi nakwambia, achana na hii Simba Day tarehe 8, mnyama na mechi tarehe 12 na Yanga. Wako watu mashabiki wasema sasa tushaelekea kibla.
Kwamba yani wao hawaoni dalili za wao kufanya vizuri.
Kwa sababu mnaenda vitani, lakini nyinyi wenyewe tayari watu mnaojenga nyumba moja mnaanza kugombania vitu. Mimi ngoja nikwambie kitu Kaina, kitu ambacho ni cha hovyo ukiona ambacho kinaendelea ni kuwaona viongozi wawili wakubwa ndani ya taasisi moja wakipishana maneno.
Hadharani.
Sio umeshaona? Kupishana maneno kupo, lakini kunapaswa kuwa ndani ambapo hakuna kamera za waandishi wala kalamu zao. Huko mnapaswa kuzodoana, mwambiane bwana hiki na mchushuane. Lakini mnatoka ndani mnakuja nje, akiojiwa kiongozi huyu anasema hivi, akiojiwa kiongozi huyu anasema vingine. Sio kitu kizuri, kwa sababu katiba hiyo hiyo ya Simba kipo kipengele kinampa nguvu Mangungu, lakini pia kipo kipengele kinampa nguvu Magori.
Bwana Magori.
Kwa hiyo nasema mwisho wa kila kitu wanapaswa kukutana, kwa sababu kama jana taarifa ambazo ulizonazo jana walikuwa na kikao, lakini sijajua kitu gani ambacho kilimjadiliwa kwenye kikao cha bodi. Hivi vitu vinapaswa kuzungumzwa na kuishia ndani. Mimi nitakwambia Kaina, sio vilabu vyote unaona labda vimepoa kama labda unavyoona Azam. Changamoto zipo, lakini huwezi kuona zinatoka public game kama ambavyo jana umeona viongozi wawili wa Simba, mzee wangu Magori na mzee wangu Murtaza.
Nje. Kwa namna ambavyo haya yanaendelea Juma, unadhani pengine kama alivyosema Mkenge kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo na mechi ya Ngao ya Jamii na mtani wao, lakini pia tunaelekea kilele cha Simba Day ambapo pia kutakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki. Unadhani pengine hii inaweza kuwatoa kwenye focus Simba kwa namna ambavyo hii migogoro inavyoendelea?
Mimi nadhani cha kwanza wanampa kazi kubwa sana Ahmed Ally kuhakikisha kwamba anaenda kuwakusanya mashabiki, kwa sababu kuna vitu viwili ili viweze kwenda sambamba. Kuna uongozi wa klabu ya Simba, lakini kuna mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba. Kuelekea kwenye hili tamasha, tafsiri yake ni nini? Kwamba umoja wao ndo unaweza ukaenda ukalifanya tamasha likawa limefanyaje, limependeza. Yaani viongozi hawana haja ya kuandaa event kubwa kama hiyo pasipokuwa na mashabiki, si ndio?
Ndio.
Wachezaji mnaenda kwenda kuwatambulisha watu kina nani? Watu wakiwa kwenye TV, kitu ambacho hakiwezekani, si ndio?
Hakiwezekani. Ndio.
Na Simba kwa msimu huu wamefanya usajili, wakiangalia kikosi ambacho walichotoka nacho msimu uliopita na maboresho ambayo wameweza kuyafanya katika huu msimu, tafsiri yake ni kwamba wana timu ya kwenda kushindana kwa msimu huu, sio kwa ajili ya ujenzi wa timu. Wanaenda kwenda Kwenda kushindana.
Kabisa.
Umeongeza tu wachezaji wachache ambao tumeona wameweza kuingia katika upande wa baadhi ya hayo maeneo. Ukiachana na Ahmed Ally pia ni kwamba hata mashabiki nao kuanzia jana nimeanza kuona wakiwa wako dilema, kwa sababu ukiangalia kwenye kikao cha chairman kwa maana Murtaza Ali Mangungu, kulikuwa kuna wanachama wa klabu ya Simba ambao ni halali pia ambao wako upande wa Murtaza Mangungu, si ndio?
Ndio. Ndio. Mangungu.
Baada ya ile taarifa ya Simba pia kuna baadhi ya wanachama ambao walikuwa ni upande wa bodi kwa maana ya kina Clatous Magoli, kwa maana ya kwamba tayari unaiona timu ina hizo pande zote mbili.
Crescentus
Yeah.
Tafsiri yake ni nini? Hawa hawapaswi kuwa pande mbili, wanapaswa kuwa pande moja. Kuna comment moja niliona Edo Kumwembe alizungumza akasema kwamba hii slogan ya Simba nguvu moja imeishiwa power, kwa maana ya kwamba huu mpasuko ambao uliopo hapa katikati.
Ndio.
Kimsikiliza mwenyekiti wa klabu, hoja anayo. Kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa na kililia kwa kipindi cha muda mrefu ni kuona mwenyekiti anakuwa nayo mamlaka, kwa maana ya kwamba cha kwanza wao mashabiki wamemweka pale kama sehemu ya kulinda mali za taasisi, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba Magoli yupo pale kwa ajili ya kulinda mali za taasisi.
Ndio.
Yuko upande wa mwekezaji. Mangungu yuko upande wa wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo chochote ambacho kinachopaswa kuweza kuingia ndani ya klabu ya Simba, watu wa kwanza kupewa hiyo information ni upande wa wanachama ambao mwakilishi wao ni nani?
Murtaza
Murtaza Ali Mangungu. Na ndio maana hata jana alikuwa anazungumza na akaweka vitu sawa. Hata hii Simba ambayo mnaiona inapoingia kwenye upande wa kipindi cha usajili huwa haioni pesa ya usajili. Yaani, na kuna siku moja kuna mtu mmoja alizungumza akasema kwamba hata kwa kinachoendelea Simba, hawa wachezaji wanaotambulishwa, mwenyekiti naye anaona kama nyie ambavyo mnavyoona tu wapi Instagram.
Yaani anawaona Instagram kama wengine mnavyo like.
Unanielewa? Kwa hiyo hiyo nguvu unaiona.
Hii unaamini inaweza ikawa kweli kwa namna hivyo ambavyo wanazidi kutu surprise na mambo yao mengi wanayoyafichua.
Jana sikatoa kauli anasema kwamba
kwa alivyozungumza hivyo ni ukweli.
Kwamba kweli pengine Mangungu mwenyekiti wa klabu anaona wenyewe wachezaji Instagram.
Yeye mwenyewe anasema yeye hajawahi kukutana na hela usajili.
Hajawahi kukutana na pesa ya usajili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba
na pengine hajui nani ambaye anatakiwa asajiliwe ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ile nguvu ambayo kwa kuzungumza mwenyewe, ile nguvu ambayo mashabiki ambao na wanachama wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wanaitaka kwa muda mrefu, ndio hii ambayo naamini ndio Mangungu anataka kuanza kufanyaje, kuweza ku.
Kwa kuzungumza mwenyewe.
Lakini tusahau kitu kimoja, hata alichokifanya juzi ni maelekezo pia kutoka BMT. BMT kuna namna ambavyo wamekuja na hivyo vitu. Hata ukiangalia kwenye mkutano wa klabu ya Young Africans, kwenye katiba yao pia kuna maboresho pamoja na marekebisho ambayo wameyafanya.
Ndio.
Ukiangalia misimu ambayo imepita, makamu wa rais alikuwa anachaguliwa, si ndio? Lakini kuanzia uchaguzi unaofuata makamu wa rais hatakuwa anachaguliwa na wanachama. Ina maana rais ndo atakayekuwa anachaguliwa na rais ndo atakuwa na hiyo authority ya yeye kuweza kufanyaje, kuweza kumteua makamu wake wa rais atakuwa ni nani.
Nani?
Sawa.
Lakini pia hata kwenye issue ya wajumbe, ndicho alichokifanya pia Mangungu, si ndio? Wanaochaguliwa ni watu wangapi? Watano, si ndio? Alafu mwenyekiti ana hiyo power tena kuongeza watu
Na yeye ndo amewataja
Watu wawili.
wawili.
wawili, yani pungufu wao watano, lakini wana uwezo wa kufika mpaka saba, kwa maana ya wawili ndo anaenda kwenda kufanyaje, kwenda kupendekezwa.
Sawa Juma, nimekuelewa vizuri na matumaini yangu mtazamaji wetu ambaye sasa hivi unatufuatilia kupitia live ya YouTube ya PMTV unasikiliza vizuri mjadala wetu, na swali kubwa ni kwamba yale ambayo yanaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi, migogoro ambayo inaendelea, pengine unadhani kuna kitu nani kinasababishwa na hivi vitu, yani tofauti na haya ambayo yanazungumzwa, nadhani hii shida ilianzia muda ama vitu gani ambavyo vinasababisha changamoto yote, na kuelekea kwenye kilele cha Simba Day pamoja na mchezo wa dabi dhidi ya mtani wao Young Africa, unadhani pengine labda inaweza ikawatoa wekundu wa Msimbazi kwenye focus kuelekea kwenye mchezo huo? Dondosha comment hapo chini ili tuweze kupitia na wewe pia mtazamo wako ni upi, ama lipi ambalo unatamani kulizungumza kwa hiki ambacho kinaendelea kwa bwana Mangungu, anamuita Ngungu boy dhidi ya bwana Magoli. Anakwambia leo ni taarifa kwa umma tu, kama kazi ambayo kubwa anayo ni admin wa Simba. Mwenyekiti akimwambia toa taarifa anatoa, mwenyekiti huyu toa. Sawa bwana. Kuna kauli moja alitoa hivi, ilikuwa ni Magoli Mangungu, alisema pale Simba wapo ambao Simba ikipitia wakati mgumu akipoteza, kuna watu wanachekea chooni.
Ndio huyo.
Huyo huyo. Sasa ameendeleza anasema kwenye kidonda cha moto ametia Na msumari, ama kwenye kidonda kaongeza msumari wa moto, si ndivyo?
Ndio huyo.
Kwa ina maana yeye amezungumza na kuambia wana Simba wamshukuru sana Mo kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba, maana mimi ni Simba kindakindaki, naipigania sana hii timu, nawaza sana maslahi ya Simba, sio yule mwingine. Kwanza alikuwa wapi mwaka 2018 wakati tunaanza huu mchakato? Hilo ni swali la bwana Magori. Urejeo wake bwana ndani ya Simba unaonekana kama watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hiki anachokizungumza pengine kinaenda kuakisi nini, nani amekuja kujibu mara baada ya kurejea tena kama kiongozi. Pengine nyinyi mnaonaje kauli yake aliyoizungumza? Unadhani ana haki ili jambo lichunguzwe sasa? Maana mara ya pili anazungumza hii kwamba kuna wengine hawapambanii maslahi ya klabu bali wanapambania maslahi yao. Si mmemuelewa lakini anachomaanisha?
Mimi naondoka na hiyo maneno yake ya pili ama paragrafu ya pili kusema yeye ni Simba kuliko watu wengine.
Watu wengine.
Mimi ngoja nikwambie kitu Kaina. Kuna watu wengine hizi timu wanazipenda lakini wanajulikana katika platform ambazo ni ndogo. Wanazipenda sana hizi timu. Wewe unafikiri tunavyosema mashabiki labda wamekufa ama mtu kajinyonga. Huyo mtu maskini ya Mungu hata watu 100,000 hawamjui. Lakini unakuja kuambia bwana fulani bwana amepata depression.
Amefariki.
Ndio.
Simba imefungwa kafariki. Yanga imefungwa akafanya hivi. Sisi sote ni mashuhuda. Baba mdogo wa mwenzetu, staff mwenzetu hapa, Dauda kutoka Bukoba amefariki.
Kwa sababu ya mnyama.
Mechi ya Yanga na Farabat.
Yanga na Farabati.
Ni mwananchi.
Sio, umeelewa? Na story ile baba yake anasema siku ya mechi mashabiki wa Simba wameenda wamemplace pale.
Wamepika pilau nini
Wamepika pilau, wamekunywa na soda, ndio pilau lake la mwisho Kaina. Imeanza mechi, yule mzee pressure juu, amekaa kwenye kiti, Mudasi anachukua mpira anampasia Dube, Dube anaenda kuscore, mzee anashangilia kufika chini, inna lillahi.
Wa inna ilahi rajiun.
Anamjua nani we mtu? Kwa hiyo hatupaswi kupimana kwa eti mimi napenda sana Yanga, mimi napenda sana Simba. Ama 2018 ulikuwa of course katika Simba ukitaja miongoni mwa watu ambao mimi tangu naifahamu Simba nafuatilia mpira wa Tanzania, Magori ni mtu ambaye yuko muda mrefu. Lakini hatupaswi kumhukumu Murtaza labda kipindi hicho kwa sababu Murtaza amekaa sana Marekani.
Mkenge, nini kifanyike kutoa hii migogoro yote?
Kifanyike, mimi narudi pale pale Kaina, watu wanapaswa kukutana katika vikao ambavyo rasmi, wakae ndani wafungiane, dada analeta chai, mnakunywa chai, mnapiga maneno, korosho nini, ziko sehemu, lakini vikishaanza kutoka watu wakutane.
Kwa hiyo wakutanishwe. Nani wakutanishe? Tajiri ama nani wakutanishe?
Sio taji, yani wale ni watu wazima. Hivi kweli kwa mimi imani yangu inaniambia Mangungu na nani na nani na Magori wana umri mkubwa kuliko Mo.
Wenyewe wakutane. Na Magori. Unadhani hawazungumzi?
Sasa Kaina mpaka wanatoka hivi public unasikia, ina maana kuna kitu hakipo sawa, wanapaswa kurudi ndani.
Kuna kauli alisema Mangungu au Magori alisema mimi na ni Magori alisema mimi na no Mangungu alisema yeye na Magori wanazungumza sana tu. Pengine labda unaweza kwa watu ambao wanazungumza hapa lakini wakitoka hapo kila mtu anaenda
kikazi.
Ana msimamo wake.
kumhukumu mwenzake. Hii kitu ina afya kwa ufupi zaidi Juma, hii kitu ya kuzungumziana kama hivi, mfano kama kauli aliyosema Magori kwamba hapo moja kwa moja amemhukumu Mangungu kwamba pengine si mwana Simba, yani yule kutoka moyoni, ama ipambanii Simba kutoka moyoni. Unadhani ina afya kwa klabu na wewe kwa nafasi zao kama viongozi wakubwa?
Kuna katiba mpya ya Simba, si ndio? Ambayo inatakiwa kuweza kupitishwa rasmi. Ambaye anaufanya huo mchakato wa hiyo katiba mpya ya klabu ya Simba ni Murtaza Ali Mangungu, si ndio? Kwa sasa hivi Simba inajulikana ina mwekezaji mmoja kwa maana Mohamed Dewji Mo. Lakini kwenye katiba mpya ambayo pia ina maelekezo kutoka kwenye baraza la michezo nchini Tanzania kwa maana ya BMT, inaruhusu kwenye hiyo transformation ambazo Simba na Yanga wameziingia, hapaswi kuwa mwekezaji mmoja, bali wanapaswa kuwa wawekezaji kuanzia watatu na kuendelea. Kwa maana zile hisa 49 ambazo kwa upande wa wawekezaji zinatakiwa zigawanwe kwa watu wangapi?
Zikatwekatwe.
Watu watatu mpaka na kuendelea.
Watatu.
Tafsiri yake ni nini? Ni kutokuwafanya wawekezaji kuwa na hii power ambayo tunaiona sasa hivi katika upande wa klabu ya Simba, na authority ibaki kwa upande wa wanachama, kwa sababu mkishakuwa wawekezaji watatu kwenye hisa 40 na ngapi?
49. Zile mkizigawana, ina maana kwa mtu mmoja mmoja aweze akawa ana hiyo nguvu kumwamrisha labda mwenyekiti wa klabu nini cha kufanya au kuamrisha mashabiki nini ambacho anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kukifanya. Mimi Kaina, kiufupi, ngoja nikupe picha moja. Pale kuna watu wanne.
Kwa hiyo wewe Juma unashauri kwamba zile hisa zigawanywe ili migogoro hii itoke.
Sio kushauri, ndo maelekezo ya katiba namna ambavyo yes yalivyo.
Ndio, yani ndio iko inabidi kiwepo ya BMT. Yes.
Lakini kitu kimoja Kaina, pale kuna watu wanne ambao hawakai chungu kimoja. Mohamed Dewji Mo, si ndio?
Salim.
Salim Try Again. Kwa sababu mimi naamini nani Salim Try
Huyu hayupo kwanza, hata msimtaje.
Tusimtaje.
Again?
Lakini
Hayupo.
Sikapendekezwa juzi
amependekezwa na maana bado yupo, anataka kurudi kwenye mchakato.
Sasa kama kapendekezwa.
na hajakanusha.
Yaani hujanielewa. Salim kapendekezwa.
Aya.
Sijui umeshaelewa. Lakini kwenye jukwaa ambalo ni rasmi kabisa la klabu wamekataa yale mapendekezo.
Tutarejea. Tutarejea Mkenge. Tutarejea. Nataka nisome comment moja ya mdau hapa kutoka YouTube DM, anakuambia kwa hiyo Mangungu huwa anachekea chooni. Da, apewe tu ulinzi mzee wetu. Anaitwa Erasto Msafiri. We Erasto wewe. Kwa hiyo na maana Mangungu anachekea chooni. Sawa, tutarejea jamani, bado tupo live tunazungumza yote ambayo tumekuandalia hapa. Tukirejea tunakuja kugusia yapi ambayo yanaendelea. Tutaigusia kauli ya Peter Shalulile, kauli ya kwanza kabisa. Tunafahamu jana bwana, wananchi mpaka saa 6 ya usiku walikuwa pale makao makuu Jangwani wakisubiri ujio wa mchezaji wao kutokea pale South Africa, Namibia, huyo Peter Shalulile, na amefika bwana na amezungumza. Tutakwambia kipi ambacho tutakuja kukigusia hapo. Usitoke hapo, baki hapa hapa.